Tuangalie Luka sura 15 kuanzia kifungu cha 12. Hadithi ile tunayoita mwana mpotevu. Kifungu cha 11 kinasema mtu fulani alikuwa na watoto wawili wa kiume. Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe." Sasa ikiwa huna shida na kuandika Biblia yako, ningependa ukiwa na kalamu mkononi uchore duara kuzunguka lile neno nipe. Baba, nipe sehemu ya mali iliyo urithi wangu. Akawagawia mali yake. Na baada ya siku zisizokuwa nyingi, yule mdogo alikusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usherati. Sasa mnajua, wakati mwingine nashangaa, sishangai kwa sababu najua ni kwa nini alifanya hivyo, lakini ni ajabu kwangu kwamba yule mwana aliomba kile ambacho hakupaswa kuwa nacho, kile ambacho hakuwa amekomaa vya kutosha kuweza kuwa nacho, na bado babake alimpa. Na ninaona ni kwa sababu hiyo ndiyo ilikuwa njia pekee yule kijana angeweza kujifunza. Je, umewahi kumsihi Mungu akupe kitu na hatimaye akakupa, na baada ya kufanya hivyo ukawaza, Bwana, hiki sicho nilichokuwa nikitaka? Nilidhani ninataka hiki, lakini hiki hata hakinifai. Natamani ningemwacha Mungu anichagulie na kusema, Mungu nipe kile unachotaka niwe nacho. Amen. Kifungu cha 14, alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kubwa iliingia katika nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, napenda hapo, alipozingatia moyoni mwake. Hebu na tufanye mkutano wa kuzingatia moyoni. Je, ungependa kukaa na vyura usiku kwa muda wa siku ngapi zaidi? Je, ungependa kuishi kwenye mazizi mangapi ya nguruwe? Pengine unasema vyura wametoka wapi? Yale mapigo yalipoijia Misri, moja ya mapigo haya yalikuwa ni vyura. Walikuwa na vyura kila mahali. Vilijaa kwenye kapu la mikate, kwenye oveni, barabarani, katika kasri ya mfalme, vyura vitandani mwao. Yaani Biblia inasema waziwazi sehemu zote zilijaa vyura. Kila mahali vyura, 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 vyura. Na kwa hiyo Farao akasema, Musa, lazima uwaondoe hawa vyura. Ondoa vyura hawa, nami nitawaruhusu watu waende. Na Musa akasema, unataka nikuombee lini? Nitaomba na vyura wataondoka. Unataka niombe lini? Naye Farao akajibu, kesho. Sasa nawauliza, nani angependa kukaa usiku mmoja zaidi na vyura ikiwa unaweza kuwaondoa usiku wa leo? Kwa nini unataka kukaa nao usiku mmoja zaidi? Je, kuna mtu hapa amechoka kuishi na vyura? Haijalishi chura wako ni wa aina gani, unaweza kumpa jina. Ninajua jinsi ilivyo kuishi katika zizi la nguruwe katika maisha. Nikifikiri juu ya yale Mungu aliyonitendea maishani mwangu. Ah, Mungu wangu. Ah, Bwana tuhurumie. Wangapi miongoni mwenyu mnahisi hivyo? Lo, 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 lo. Siwezi kuelewa jinsi ingalivyokuwa mtu katika ulimwengu huu wa sasa na usimjue Yesu. Namaanisha hilo lingekuwa jinamizi kubwa sana. Kwa hivyo alipozingatia moyoni mwake, mstari wa 17, alisema, ni watumishi wangapi wa babangu wanaokula chakula na kubakiza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Sasa nifanye, zungushia duara neno hili, nifanye, kwa sababu mtakosa kuelewa kila kitu hapa ikiwa mtazingatia kwa makini virai hivi viwili. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Kwa hivyo akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa bado mbali, babake akamwona akija. Akaandaa karamu, akampa kanzu mpya, akampa viatu avae na kumvisha pete nzuri sana. Akaandaa karamu kubwa Na akafurahi kumwona amerudi nyumbani. Lakini alianzia kwa kauli ya nipe, akapitia zizi la nguruwe hadi akafikia nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Nipe, nipe pesa zangu, nipe nitakacho. Usimwombe Mungu waku, mnajua, sema tu Mungu, nipe hiki. Hiki ndicho ninaona ninataka Mungu, lakini nipe kile ambacho unajua ninaweza kudhibiti. Huna haja ya kuwa na wasiwasi, Mungu hatakufichia kitu. Ninataka huduma hii iwe kubwa iwezekanavyo, na bado naendelea kwa akili zangu timamu na kumweka Mungu mbele katika maisha yangu. Sitaki kitu chochote ambacho kitanitenga na Mungu, na nawaambia ukweli, wakati mwingine tunaweza kuombea vitu na kisha vitu hivyo vinaweza kututenganisha na Mungu kwa sababu tunaanza kuviangalia vitu hivyo kushinda Mungu. Ni kama mtu na mkewe wanapata mtoto na ghafla mama anamsahau mumewe, na sasa kile anachojali sana ni mtoto. Na wahakikishia huyo bwana hatapenda kuongeza watoto wengine. Ndiposa Mungu tuchunguza kila baada ya muda fulani, baada ya muda fulani. Nimekuwa katika huduma hii kwa miaka 37. Si kuamka tu siku moja na kushuka kitandani na kuwa na huduma hii kubwa. Mungu kuchunguza katika ngazi na viwango tofauti. Na ikiwa unaweza kuwa mwaminifu hapa kwa mambo madogo, basi atakufanya utawale kwa vitu vingi zaidi. Na utakuwa mwaminifu hapo kwa muda, alafu unatawala vingi zaidi. Alitoka nipe hadi nifanye, lakini iligharimu hali fulani kumfikisha hapo. Mnajua, ninaamini kwamba sisi tuna mimba ya asili ya Mungu. Tu wajawazito wa asili ya Mungu. Sasa ninataka mnisaidie kidogo ikiwa mnaweza. Je, tuna kina dada wajawazito hapa leo? Ikiwa hujamzito, nyosha mkono wako. Jamani, ikiwa mjamzito, safi, na nyosha juu. Nyosha mkono wako juu. Sawa, ninahitaji mtu ambaye ana mimba changa sana, yaani bado hata haijaanza kuonekana. Jamani, kuwa jasiri. Jamani, nisaidieni. Jamani, ikiwa una mimba changa tu, sitakuomba useme chochote, na ninakuhitaji. Ninahitaji mtu ambaye ni kama yuko karibu kujifungua wakati wowote. Je, kuna mtu ambaye ni kama kuna mtu ambaye ni mjamzito sana kiasi kwamba unaweza angusha kitu saa hii? Jamani, kuna yeyote? Weka mtu chini ya shati lako au utafanya. Jamani, nyinyi ni wazuri sana. Ndio, waleteni hapa. Waleteni hapa jameni. Barabara, mnafanya vizuri sana. Safi. Hebu simameni hapa na mgeuke matumbo yenu yakielekea hili kundi la watu. Sawa. Tutawafanyisha kazi kidogo. Njoni hapa, hii inapendeza. Hii itafanya kazi. Njoo hapa. Hapa hapa. Hapo hapo. Je, mnaweza vua mashati yenu? Sawa sasa. Safi. Sasa angalieni. Biblia inasema katika Yohana 1:3-9 kwamba tumezaliwa mara ya pili. Mbegu ya kiungu ya Mungu huingia ndani yetu na kutuletea asili ya Mungu. Na tuangalie Yohana 1:3-9, tusome wakiwa wamesimama hapo wamependeza kwa dakika moja. Tafadhalini sikizeni hapa. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi kwa makusudi, huku akijua na kama mazoea. Haisemi kwamba hutendi dhambi, inasema hauishi dhambini. Kwa nini? Kwa sababu asili ya Mungu inakaa ndani yake. Kanuni yake ya maisha, mbegu ile ya kiungu. Yesu ndiye mbegu ya kiungu au mbegu ya Mwenyezi Mungu. Na tunapozaliwa mara ya pili, mbegu hiyo ukipenda hupandwa katika mimba la roho zetu. Si tofauti na mbegu za wasichana hawa hapa, mbegu za waume zao zilizopandwa katika tumbo yao na sasa ni wajawazito. Na wana mtoto wa baba aliyewatunga mimba. Sasa angalieni. Sasa hebu subirini kidogo. Huwezi kujua na mimba. Hivi ndivyo tulivyo mwanzoni mwa kuzaliwa mara ya pili. Ni kama, naam, una nini eti? Mimi sioni tofauti yoyote kwako. Kwa kweli huonekani kuwa mjamzito, lakini yeye anajua ni mjamzito na anafurahia sana jambo hilo, na tayari anampangia mtoto ambaye hata hakuna mtu mwingine anayeamini kwamba atapata mtoto. Sawa, sasa kaa nayo kwa muda kidogo, na punde si punde itaanza kuonekana kidogo. Na baadhi yenu mmekuwa na Yesu muda mrefu na sasa ndio mnaonyesha dalili kidogo. Jamani, naupenda huu mfano.
Uko kama, yani watu wanasema, unajua huenda umebadilika kidogo. Ndiyo, hauko kama ulivyokuwa awali. Kaa kidogo zaidi na kisha lo, unaonekana sasa ni kama mimba imeanza kuonekana sasa. Wanasema, wow, una kitu wewe. Ndiyo, kuna kitu kimetokea kwako. Wow. Sasa mimi ni mwanamke niliyobeba wanangu tumboni kwa miezi 10. Ndiyo, sikutabiria hayo mpenzi. Unatarajia kujifungua lini?
Tarehe 22 Julai.
Tarehe 22 Julai. Sawa. Lakini tutajifanya kwa dakika moja tu kwamba muda wake umepita. Kwamba wakati wa kujifungua ulifika na sasa umepita. Na kwa hivyo kadri unavyoendelea kuwa mjamzito ndivyo unavyosumbuka. Na hatimaye jamani, tembea nami unisaidie. Mwishowe unafikia kiwango cha kufikiri kwamba, oh Mungu wangu, nisipojifungua hivi karibuni sidhani nitaweza kuvumilia tena. Amen. Ndiyo, anakuwa kama amesema kiti cha magurudumu. Ndiyo. Sasa haya ndiyo ninayofikiria. Nafikiri watu katika mwili wa Kristo kila mahali ni wajawazito na muda umepita. Pengine unasema, unamaanisha nini wewe? Ninaamini kwamba tumekuwa na mimba ya asili ya Mungu kwa muda mrefu, na sasa wakati umefika wa kujifungua na kuanza kuenenda katika upendo ili ulimwengu uone kile tulicho nacho. Asanteni warembo, asanteni. Sasa hebu niwaambie, nilibeba mimba ya watoto wangu miezi 10, sikuwa na furaha. Na ninaweza kuwaambia kitu cha kushangaza. Kuna Wakristo wengi ambao hawana furaha. Je, Mkristo anapaswa kuhuzunishwa na nini sasa? Huendi motoni. Haijalishi kunaendelea nini maishani mwako, yapo matumaini ya mabadiliko. Haijalishi umekosea mara ngapi, Mungu wakati wote yuko ili akupe fursa nyingine uanze upya. Anasema, sitakuacha wala sitakupungukia, lakini nipo pamoja nawe siku zote hadi mwisho wa dahari. Nitakimu mahitaji yako, nitakusaidia, nitakupa nguvu zangu. Tayari umehesabiwa haki, umekombolewa, umefanywa uwe sawa, umeketishwa juu mbinguni pamoja na Kristo. Je, tunapaswa kuhuzunishwa na nini? Hali yangu. Kwa nini usijaribu hivi? Unajua Mungu, hili linaumiza sana na natamani halingekuwa linaendelea. Silielewi, lakini nitakuamini kwamba utaenda kuliondoa hili wakati wake ukifika, na kabla wakati huo Mungu litumie kutenda jambo la ajabu ndani yangu. Hebu na tupate dhamani ya jambo hili wakati tunalipitia. Na mnajua Mungu hana haja ya kuleta kitu maishani mwako ili uweze kupata dhamani kutokana na hilo wakati unalipitia. Sisemi kwamba Mungu huleta mambo kadhaa mabaya katika maisha yetu. Ninaamini kwamba kuna nyakati ambapo Mungu hutuweka mahali ambapo hatungependelea kuwa, na anatuweka pamoja na watu ambao hatungependa kuwa nao. Mnajua, usiombe uwapende wasiopendeka ikiwa hutaki kukaa karibu na watu wasiopendeka. Usiombe utumiwe na Mungu na kisha uanze kulalamika kwamba wewe ndiwe Mkristo pekee mahali ulipo. Hebu fikiria ikiwa mwanamke anahisi uchungu wa kujifungua na kisha ajizuie. Ule uchungu utazidi. Na huwa wanakuambia nini? Tulia, pumua, sukuma. Na unataka kumwangalia daktari tu ni kama. Lakini hebu fikiria, endapo utaendelea kujizuia na kujizuia. Na naona hivyo ndivyo tunavyofanya kama binadamu. Nafikiri mara nyingi kile kitu tunachojua kwamba Mungu anakitaka kutoka kwetu, tunaona kitatugharimu sana. Inagharimu jitihada, kitabadilisha mambo fulani katika mpango wetu. Na badala ya kujisalimisha kabisa kwa Mungu na kujinyenyekeza kwake na mpango wake, Tunajizuia na kujizuia. Kwa hivyo tuna huyu Yesu mkubwa ndani yetu, na tunaenda kanisani kila wiki, tunafundishwa neno zaidi, tunanenepa kidogo na tunapata ujauzito, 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 na kisha tunakalia viti tu kanisani na kulalamika na kulalamika juu ya kila kitu kinachoendelea katika mazingira yetu, na ni kwa sababu hatuzai kile Mungu alichoweka ndani yetu. Wanaume wote naomba mpate ujauzito leo. Naamini tuna mimba ya upendo. Na mnajua upendo unaonekana katika njia nyingi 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 tofauti. Nimetengeneza orodha hapa, lakini ni kama upendo unaonekana ukiwavumilia watu, ukivumilia kushindwa kwa wanyonge. Kuwa mtu mzuri sana. Tunaonyesha upendo wakati tunapofanya mambo ya ziada badala ya kutenda yale mambo ambayo lazima tufanye na maisha yaendelee. Ni kuwatendea wengine yale unayotaka wakutendee. Upendo ni ukarimu, msamaha, kuwasaidia watu, kutoa muda wako, kusikiza, kumpongeza mtu, kutana na mahitaji ya mtu, kumwombea mtu, kuwa mwaminifu, kujituma, kuamini kwamba kila kitu kitaenda vizuri. Na ninaweza kuandika kurasa nyingi sana juu ya sifa za upendo. Naamini kwamba upendo unajumuisha, hauachi nje. Upendo haupendi watu tu ambao ni... Hatuwezi kuwapenda tu watu walio kama sisi. Mnajua Mungu aliongea sana katika Biblia juu ya jinsi ya kuwatendea wageni, na ninaona hilo ni jambo la kushangaza. Yaani kulikuwa na sheria za Agano la Kale juu ya kuwatendea wageni. Waliamuriwa na sheria ya Musa kuwaleta wageni na kuwafanya wajihisi wamekaribishwa. Naam, kwa kawaida sote huwa tunafurahia kuwa karibu na watu tunawajua na walio kama sisi. Lakini jambo bora la kutenda kanisani si tu kujiunga na kikundi cha watu mnaoendana, lakini fungua macho yako umuone mtu usiyemjua au mtu anayeonekana kana kwamba amepotea au afurahii jambo na umwendee. Hata mimi sipendelei kufanya hivyo, lakini hivyo ndivyo tulivyoagizwa na Mungu tufanye. Na kwa hiyo hicho ndicho kitu tunachohitaji kufanya. Amen. Sasa baadhi yenu ni wazuri sana kwa hilo. Namaanisha mchungaji Mike ambaye amekuwa akitusaidia, hana shida yoyote. Mnajua yeye hufanya urafiki na kila mtu ambaye hajai kumuona mbeleni. Mume wangu hana shida na hilo kamwe. Ingenibidi nifanye hivyo kwa makusudi, lakini ni sawa. Hivyo ndivyo ninavyowaambia kwamba hatupaswi kutenda yale ambayo tunafurahia kuyatenda. Tunatenda kile tunachoagizwa na Mungu kutenda. Basi nitawasomea hadithi kutoka kwenye kitabu changu. Ni hadithi inayonihusu mimi mwenyewe, na ninaona mtaelewa ninachosema. Ninaamini tunapaswa kupanua duara letu la kujumuisha wengine, na tunahitaji kulipanua kiasi cha kuwajumuisha watu wa aina zote. Juzi juzi nilikuwa na mchungaji fulani kutoka Uingereza, na tulikuwa tunakunywa kahawa katika mkahawa fulani pamoja na watu wengine. Na ninakumbuka kuangalia mtindo wa nywele wa yule msichana aliyekuwa akituhudumia, na kusema kweli, sikuwa nimeona mtindo wa ajabu kama huo. Kichwa chake kilikuwa kimenyolewa chote isipokuwa mstari mmoja uliokuwa umeteremka katikati ya kichwa, na ulikuwa umesimama wima na mwekundu, mweusi, samawati na mweupe. Pia alikuwa ametobolewa pua, ulimi, mdomo wake na sehemu kadhaa za masikio yake zilikuwa zimetobolewa. Na ninakumbuka nilihisi kutopendezwa kiasi kwa sababu hakuwa karibu na jinsi nilivyo kwa vyovyote. Tulikuwa tofauti sana kiasi kwamba sikuweza kufikiri chochote cha kumwambia ambacho angeweza kukielewa japo kidogo. Kwa hivyo nilitaka kuagiza kahawa yangu na nijitahidi nisimwangalie. Je, kuna mtu ambaye amekumbana na hali kama hii na kufanya hivyo? Inashangaza kuona jinsi tunavyohisi kutopendezwa wakati tunapokuwa na watu ambao si kama sisi. Paul kwa upande mwingine, yule mchungaji niliyekuwa pamoja naye alianzisha mazungumzo na yule msichana, na kitu cha kwanza alichomwambia ni, napenda hizo nywele zako, uliwezaje kuzisimamisha juu jinsi hiyo? Na mimi nilikuwa nasema moyoni, oh we usimuudhi. Naye akamjibu na wote wakacheka, na akaendelea kuongea naye na mazingira yakaanza kuchangamka. Kila mmoja alitulia, na punde si punde sote tukawa wachangamfu, na niliweza kuhisi sote tulikuwa tunaanza kujiunga nao kwenye gumzo lao na kumjumuisha katika kundi letu. Nilijifunza jambo kubwa sana siku hiyo, kwamba mimi si wa kisasa kama ninavyofikiria, Na bado nina fikira mbaya za kidini zinazohitaji kushughulikiwa, na ninahitaji kwenda katika upeo mwingine na kuwafanya watu wote, wakiwemo wale walio tofauti nami, wajihisi vizuri na kujumuishwa. Amen. Na wewe je? Unajua, kila kizazi husengenya kile kizazi kipya kilichofuata baada ya chao. Ninakumbuka baadhi ya mambo ya kijinga niliyofanya wakati nilipokuwa tineja, yani mambo ya kijinga. Wakati huo wasichana wangejifunga kitambaa kichwani na kupiga fundo na fundo hilo kuliweka kwenye kidevu chao. Sasa nini hiyo? Haina maana yoyote. Na mnajua nimejifunza nini? Amini usiamini, Mungu haswa huleta upako kwenye denim na si tu polista. Yaani sikuamini, nilidhani njia pekee ya kuwa mtakatifu ni kuvaa suti ya 3 piece na mnajua kuvaa kila kitu kisha kwenda kanisani. Na kisha nikaanza kuona jinsi baadhi ya hao vijana walivyo na upako na kazi ambayo Mungu anaifanya kupitia kwao, na nyimbo za sifa na za kuabudu wanazoleta na jinsi Roho anavyoshuka. Na kwa hivyo nimefikia mahali pa kutojali ikiwa watavalia kama mimi. Sijali ikiwa mtindo wao wa nywele si kama wangu. Mnajua nini? Je, mngependa kujua ukweli? Musa aliposhuka kutoka mlima Sinai baada ya siku 40 akishuka na zile amri 10, nina hakika hakuna hata mmoja wenyu angeliyependa kunywa kahawa pamoja naye. Kwa sababu nadhani kulikuwa hakuwa anapendeza vile. Na si hivyo tu, hakuna hata mmoja wenu angeliyependa kuchangamana na Yohana Mbatizaji, kwa sababu alionekana kama mtu wa mwituni na alikula nzige na asali na aliishi nyikani. Tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Walisema moyoni, sitashikana na wewe Bwana. Jamani, una maisha moja tu, utafanyia nini? Uamuzi ni wako, utayahifadhi, utayatoa kwa mtu asiye na maana au utampa Mungu.